Kwanza nashukuru kwa swali hilo. Kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu nawaomba Watanzania wenzangu ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nchi hii ni ya kwetu sote. Mpaka hapa tulipofikia tumepita vipindi vingi sana vya uongozi tangu tumepata uhuru hadi leo, na hatujawahi kuvuruga amani yetu kipindi chote tangu tumepata uhuru hadi leo. Sasa tusithubutu kabisa kufanya jambo lolote ambalo litakayoharibu amani ya nchi yetu. Mimi kama nilivyokuambia, nimezaliwa Ujiji, Kigoma, ni mkoa ambapo jirani na nchi ambazo zina changamoto ya amani. Tunaona jinsi watu wanavyoingia katika nchi yetu, madhila wanayoyapata, shida wanazozipata za kupotelewa na ndugu zao kwa kuuawa au kwa madhila yoyote kutokana na kukosekana kwa amani. Tuilinde amani yetu. Sisi hatuna pa kukimbilia, tumezungukwa na nchi zenye changamoto. Kuna sisi tukipata changamoto basi hatuna pa kwenda, tutamalizikia hapa hapa. Kwa hiyo halahala, ndugu zangu Watanzania wenzangu, tulinde amani yetu. Kuwa na imani ya chama chako haukatazwi. Ikifika wakati wa uchaguzi, nenda kachague kiongozi unayemtaka, lakini tusivuruge amani yetu ya nchi yetu.